Kipindi kilichopita pa Bugo-Sud, wakimbizi wanaishi muhali ya oga sababu ya usalama mdogo. Habari zinazozunguka kwenye mitandao za kijamii zinasukuma wakimbizi wa moja sawa vile Mutoni kufikiria kurudi nchini mwao. Pia Bibi Marigeurita aligundua kupitia simu ya Commandant Kalash ya kwamba inawezekana Commandant Kalash hakukuwa na nia ya kuuzisha serikali ya Bugo kwa kundi ya kijeshi la Hodari. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Nord. Maumivu ya vidonda vya ndani vya Nelly vimeongezeka kupitia shida fulani fulani zinazokumba Mwalimu na centre yake ya fitness. Nelly amepoteza matumaini ya maisha na kuanza kuona wakaaji wote wa Bugo kama maadui. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo-Nord na Bugo-Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Kabura, ukunatafuta nini? Unatatuisha shie wote. Hauchi kama ule muuaji mwenye aliingia humu mkambi angali hapa pembeni.
Mbabarira Mutoni, hapana. Nilikuwa nataka chungulia nione kama alishapita. Njoni.
Maana yanje. Unisikilia huyu mtoto naye. Ninji namudirisha huyu mtoto naye sai.
Yesu, Mutoni, tereza mkinywa uri mutoto, usi umwana, asitume tunakufa shi wote. Juu uri muuaji atarisika kutukuta humu. Yesu. Yo.
Huyu mtu mzima njo ndanyonyesha.
None muhoze.
Ni leo yeye mtoshaka kumaziba wa mtoto wangu.
Era umuhoze.
Mtoto wangu nyamanza, nyamanza yako bebe.
Oh, omatavile.
Mungu, njo maisha gani hii ya kuishi muboga kila siku? Ndugu yetu Buto alikuwa anatuambia kila siku juu ya batu ya Bugo, lakini sikuwa kana msikia. Leo ninataka bakilia huku Bugo mimi na mtoto wangu.
Sushushe basi kwanza sauti. Unajua kama iko napita hema kwa wema juu ya kuua kila mwenye anaweza kuwa yuko macho sai.
Yesu.
Eh?
Mungu Baba Mtakatifu, kama hivi njo uliona akanikufia huku na mtoto wangu, basi mapenzi yako ifanyike. Lakini nakuomba unisaidie nione tu mwangaza ya asubuhi.
Yesu. Maana tu.
Na kuahidia kama sitapitisha hata ingine siku moja hapa Bugo. Narudia kwetu Irusangu pamoja na bakimbizi wengine wenye biko na tayarisha kurudia kesho. Ni nini ile Kabura?
Mama isijui kitu nafika sasa maana yanje. Wewe mwenye uko na nguvu ya kusali, anza sali ya mwisho kusudi Mungu atupokee mfalme wake kweli. Oh. Shh. Sikia, umva, umva.
Nini Kabura? Nini Kabura kuna nisemea masikio?
Oh, imani shimwe. Kumbe ilikuwa njoo ile imba njoo nyinyi ilikuwa inapita mkambi.
Kweli?
Njoo bakimbizi wenye balikuwa naenda shota mai banaikimbiza.
Nini? Maana yake bonja inatuogopesha hivi?
Hey. Aya ya.
Hii maisha ya boga hii kabisa itatugeuza baduru.
Oh. Ah. Mutoni, ni wewe ndio nilikuwa nasikiliza kweli. Leo njoo yangu ya kwanza nasikia unakubali hali nyito kwamu. Kama watu ya Bugo ni maadui yetu shi bakimbizi. Ile hekima yako ilipotea wapi leo?
Bwana, acha yako vya uchokozi.
Mutoni, we. Na mata kubwira
Basi boga nayo. Auchika boga inatumaka mtu anasawaga vyote vinalikuwaga nafikiria mu maisha.
kandi we ntiwumva. Mutoni.
Oui, ingia.
Jambo madame.
Ah, mademoiselle ni mzuri.
Samahani sana vraiment. Nilikuwa nawaza kama ah, nashukuru sana kabisa mademoiselle.
Hakuna shida, c'est pas grave. Karibu kiti lo ikale.
Jina langu Mwalimu. Nilipataka apele hapa sasa hivi. Kama nilisikiaka mzuri ilikuwa kuhusu financement.
Ah oui, mimi nakumbuka.
Ndiyo.
Na mimi njo Merveille. Niko chef de projet hapa kwa organisation yenye jina yao Tuishi Pamoja.
Ah, ndiyo.
Karibu tena.
Enchanté kabisa. Merci sana.
Okay. Kisha kuchunguza maprojet mbalimbali, tulikuwa intéressés na projet yako ya kufanya festival na concours culturel.
Ndiyo.
Tuiko kufaida ya kuunganisha vijana ya Bugo-Nord na Mumuro.
Okay, nashukuru sana mkubwa. Mimi napromettre kama ile pesa yote ndatumikisha kwa faida ya vijana, tena zaidi sana munia ya kubaunganisha.
Asa, mbele tujue kama utapewa financement.
Mm. Mhm.
Tuko nauliza kidogo kidogo, sijue kama utakuwa tayari kutupatie explication.
Ah, niko tayari kabisa mkubwa, hakuna hata shida. Niulize tu.
D'accord.
Eh,
Tulisikia kama centre yako ilikuwa attaquée.
ndiyo.
Asa unaweza tupatia assurance gani kuhusu sécurité ya vijana benye uko na encadré mule mu centre ya fitness?
Na ningependa nijue idadi ya bajeune benye uko nabo mcentre, en fait nombre ya bamembre actif, ili tujue kama hii projet itakuwa kufaida ya vijana ngapi.
Mm. Eh. Aha. Ah, bon. C'est vrai, il y a eu une attaque, hein, qui a failli nous perturber un peu, mais tusha chukua mipango ili hali ikuwe mzuri zaidi. Unajua wakati shida inafikaka maisha, inaweza kuharibisha kusiku moja vitu yenye mtu alijengaka miaka mingi sana. Akini tena kujenga kwa bupya, nakamataka muda. Sijui kama unanielewa mkubwa.
Ah oui, mimi naelewa kabisa.
Eh,
Tutaendelea kufanya maetude kisha tutaona vya kufanya.
hakuna hata shida kabisa mkubwa. Nashukuru sana.
Seri yangu bikwa he.
Basi na
Mwalimu, uko hapa namna gani?
kibasi.
Mungu wangu.
Habari ya masiku.
Ah, bo ni pole pole tu. Unao maisha nafurahisha sasa watu wanakutana na hivi na wanachangia njia hata kama nia zinapishana.
Asa lakini kaka Kipasi, aitu tena unaweza fika, unaingia tu mu bureau yangu kisha
Acha tu. Dada, binakuwa
awezi hata lomba ruhusa.
Kazi za munyumba nazo zinasumbuaka kabisa. Kila siku, kila siku ni zile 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 kazi, hakuna hata kupumuzika, eh?
Daneli, Daneli,
Wi papi ni aye.
ausikie si telefone yako iko asone, kamata kwanza biko akuita ku telefone.
Aha, nilianza tena we njo mwenye uko nacheza, eh?
Ah.
Aha, kama tana u ni nani? Mbona nimero yake ni enkoni?
Daneli, su décrocher kwanza iko sani.
Halo?
Aro ni nani?
Ni mie Nelly. Ushasahau sauti yangu deja?
Uko nanimalizia moto mtelefone yangu, nikumbushe basi, sikumbuki hata na sauti yako.
Aha, sawa basi. Ni mie Kambale.
Grand Kambale. Yes.
Aha, sawa basi sema. Mm? Niambie Kambale, kuko probleme? Sema mbio mbio, telefone yangu inataka zimika. Mm?
Na mimi sina time ya mingi, Nelly. Nilipenda tu nikwambie kama nimepima ita mwalimu telefoni yake haipite.
Mm.
Ndio nimesema basi wewe nikuita kuto ndio napata. Ujikaze Nelly, unisaidie. Uambie mwalimu anisaidie kupata 200,000 francs tu. 200,000 francs niko nao lazima. Jua amani wanilomba humu prison juu nitoke. Nelly?
Weye sema, niko nakusikia di.
Okay. Nilikuwa nasema jikaze unisaidie. Uambie mwalimu. Sina espoir nyingine, Nelly. Na sina hata kitu ya kuuzisha humu juu nitoke. Nelly, vraiment.
Aro? Aro? Kwanza tana inite zake zinaisha umwe hivi. Kama batu ya pabugo banakuwa kaye, banatafutaka tu mwalimu wakati yenye biko na shida, na kitu abo njo banaleteaka mwalimu ile mashida yote. Batu ya pabugo banakuwaka bachimbi kabisa.
Watu wanasema.
Banakuwaka na wivu na banayala tu na chuki muroho zabo. Shia. Kama banakuwaka batu ya bugo ni mashetani mutupu.
Yeah.
À vos ordres, chef.
Karibu Kalashi.
Merci.
Ekala. Komanda, si telefone yako hii?
Ndiyo bi Marguerite.
Hii telefone si njo nilikutaka kunaongea nao pamoja na Hodari, si vile?
Ni yangu hii mkubwa, lakini
Lakini nini? Sema Komanda Kalashi. Nifasirie na mimi nisikie. Juu inaonekana tangu ile siku nilikutanako kunaongea na Hodari, ulikuwa na maneno ya kuniambia, lakini hukupataka occasion. Mo, leo sasa mimi nakupatia nafasi ya kuongea. Sema sasa na mimi nisikie kitu moja kwa moja.
ndiyo bi Marguerite, aksanti. Lakini mimi sijui nianzie wapi kufasiria njoo comprendre.
Ah bon?
Unaona kama ile kuongea mie na Hodari ilikuwa kwa mafaa ya usalama ya Bugo mzima, hata kama saa zingine hautanielewa.
Kweli? Nikuelewe? Nifasirie mzuri njo nielewe.
Mbo, kama mimi nilikuwa naongea na Hodari, ni juu nilikuwa na plan yangu ya kumkamata mateka ye na jeshi yake yote. Lakini hivi sasa mimi nishapoteza vya mingi siku zote, mimi sina telefone yangu.
Sasa na ile kuongea na Hodari njo ikituma na mkamata mateka kweli?
Bi Marguerite, unaona kama wakati mimi nilikuwa naongea na Hodari, alikuwa anawazia kama niko pamoja naye mu mambo yote yenyewe kuna tayarisha juu ya kushambulia Bugo. Na alikuwa ananiambia siri zake zote na mipango yake yote alikuwa anakamata. Alikuwa anatumainia kama ndamsaidia juu afaulu mubiko napanga.
Manake njo patano yenu tu yote mulikuwa nayo ile.
Patano? Hapana mkubwa. Mimi nilikuwa nakwambia kama ilikuwa tu mtego nyewe mimi nilikuwa natega.
Nilikuwa napenda kujua mipango yote ya Hodari kupitia gisi tulikuwa tunaongea naye kwa telefoni. Lakini asa hivi inapita siku mingi, havina tena maana, nishapoteza suite yote tangia ulinishimamisha kwa kazi.
Bo, kama nilifikia kusimamisha mkazi ilikuwa zaidi kosa yako. Juu ya nini ulikamataka uamuzi ya vile ya kwanza ongea na adui ya Bugo sa vile Hodari? Ukamate na zile mastrategie zote zenye ulikamata bila kuniambia mie. Akosi haiko mijo mkubwa wa jeshi ya Bugo.
Bi Marigeurita, wakati ya kukwambia haikuwa ishafika kulingana na plan yenyewe mimi nilikuwa nayo. Na amplisi unajua wewe peke haiko vya kufuchikana. Kuko watu wenye mimi situmainie mwa hii serikali.
Maana unaweza niambia kama weye mimi naweza kutumainia pamoja na bingine niko nabo confiance mwa hii serikali ya Bugo.
Ndiyo bibi Marigeurita, na mimi nakulapia kama niko juu ya usalama ya Bugo 100%. Mimi sijui nikufasirie tena nini jo nielewe.
Unataka nikuelewe Commandant Kalash?
Ndiyo.
Si telefone yako hii. Sasa uniambie uhusiano gani uko nao wewe na Ndeko tangu Ndeko alinde tunziwa Irusangi. Na usitafute kunidanganya kunifichika kitu juu message zako zote ziko kuandika niko nazisoma.
Unaona bibi Marigeurita?
Aha. Si Hodari mwenyewe na kuita. Kamata telefone yako uongee na utie kumeli bote tunasikia shie bote mko mnaongea.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Tunasikia namna wakimbizi wa Urusangi, binti Mtoni na mwenzake Kabura kuishi muhali ya woga inatuma hata wakose usingizi. Wakati imbwa inapita mkampi, wakizania ni waadui wanakia kuwashambulia. Je, imekwisha kufikia ama kuona kundi fulani la watu kuishi mwali ya woga ya usalama na kubakilia kufikiri kama ni wengine ndio chanzo? Namna gani unafikiri watu wanaweza ishi bila mashaka mengi wakati usalama sio nzuri? Msikilizaji mpenzi, itakuwa furaha kupokea mchango wako pia, bila kusahau kutujulisha wewe ni nani na unatufata kutokea wapi.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.